Bwana Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu zaidi, nami nakutamkia wiki ya kuvuviwa nguvu ya kushinda vikwazo. Kila aina ya kikwazo mbele yako na kutangazia kashinde, na kutamkia shinda vikwazo vyote. Shinda kila aina ya kikwazo mbele yako, shinda. Kiwe kikwazo kwenye uchumi, shinda. Kikwazo kwenye ndoa yako, shinda. Kikwazo kwa bosi wako, shinda. Shinda, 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 shinda. Na kutangazia zaidi hudumu kushinda vikwazo. Kila aina ya kikwazo ushinde. Pokea uvuvio wa nguvu ya kushinda. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa kwako. Amen. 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 Haleluya. Vikwazo. Haleluya. Vikwazo. Alhamisi tuliwatamkia ili neno la kushinda nini? Vikwazo, makwazo, kukwazika. Hivyo uje kuona siku umekwazika tu, lakini kuna mtu anakwaza. Shinda vikwazo. Shinda vikwazo. Waweza kuta hata Jumapili tu ya leo kuja tu mahali hapa ilikuwa ngumu, kuna vikwazo vikaanza kujitokeza. Shinda vikwazo. Shinda vikwazo. Vikwazo vinaweza kuwa kwenye ukoo. Wanaweza kuwa wenyewe hawataki wewe usali. Lakini wewe unapenda kufanya nini? Kusali. Shinda, shinda vikwazo, shinda. Mwingine kikwazo kinaweza kuwa ni kazi alizonazo, shughuli ulizonazo. Shinda vikwazo. Shinda nini? Vikwazo. Alhamisi iliyopita tulisema kuna vikwazo vingine inaweza kuwa nini? Tulitaja vikwazo vingi vingi tu. Mgeni, kunawezekana siku unataka kuja kanisani afu mgeni kajitokeza ghafla. Kikwazo hicho? Shinda na chenyewe kikwazo hicho, shinda. Afya, shinda nayo na yenyewe, shinda kabisa vikwazo. Pasiwe na changamoto ya afya kwako. Kawe na afya njema. Haleluya. Sometimes waga tunasemaga usafiri umesumbua? Si ndio? Yaani leo ningewahi kanisani lakini usafiri umenisumbua. Shinda na hicho kikwazo. Maana yake ninavyokuambia shinda kikwazo, nunua usafiri wako, nunua. Kuna watu wana imani ya kununua gari. Sasa mimi wa kununua gari mimi. Yaani kuna mtu akijiangalia anajiona sio mtu wa kununua gari. Kwani walionunua gari wenyewe wakoje? Haleluya. Eti mamasha, wewe ukijiangalia haraka haraka leo kununua gari wewe? Sio kununua? Ndio hivyo, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo aonavyo mtu nafsini. Wewe unaona nini nafsini mwako? Mimi naona migari tu ya maana ya kwangu. Haleluya. Lazima nafsini mwako ona vitu vyema. Ona ushindi ndani yako. Haleluya. Anza kuona majumba mbalimbali kwako. Unajua uvivu ndio unaosababisha kuona vitu dhaifu. Sijui inaeleweka. Uvivu, kutokujituma.
Mimi ninavyokuona wewe nakuona ni mtu uliyebarikiwa sana. Mimi ninavyokuona wewe nafsini mwangu mimi ninavyokuona wewe ni mtu uliyebarikiwa sana. Haleluya. Wewe unajionaje nafsini mwako? Eh? Au unajiona wakula mlo mmoja? Kula milo unayotaka kula wewe kula. Haleluya. Shinda vikwazo, shinda vikwazo. Na nakutangazia pesa ije na vikwazo viondoke. Afya ije na vikwazo viondoke. Haleluya. Vikwazo, makwazo, kukwazika. Kuna vitu vinakwaza Bwana. Kuna mwingine maneno tu yanakwaza. Tasikia angalia alivyoniambia. Alafu kuna mtu mwingine unaweza kukuta ndio ongea yake, lakini umekwazika tu kwa maneno yake. Shinda vikwazo. Kikwazo kitokea mbele yako wewe ona kama kitu kidogo. Wewe kichukulie kama ni kitu kidogo sana. Alafu kikwazo kinapokuja usikikanganie. Unajua unaweza kung'ang'ania kikwazo mpaka kikawa kikwazo kweli. Mwingine atasikia, si uliona alivyonijibu? Yaani alinijibu vibaya. Alafu unaanza kumchukia mtu. Shinda vikwazo. Shinda vikwazo. Au vikwazo tuvijui. Kukwazika, mtu anakukwaza. Yaani tu hivi mzee wa kanisa ulivyopendeza tu hivi ghafla, mtu anakuambia hujapendeza. Hebu niambie umependeza afu mtu anakuambia hujapendeza. Kinachotokea nini? Unakwazika, eh? Sema simpendi. Eh? Waswahili wanasema kaniharibia siku. Oje kuharibiwa siku wewe, yani kiwepesi wepesi tu. Haleluya. Haleluya. Shinda vikwazo. Amasha, shinda vikwazo. Si unajua hata madereva wenzako wanakuletea kikwazo, lakini shinda. Kushinda ni muhimu. Sawa? Shinda kabisa. Usiogope, shinda. Maneno ya watu shinda. Lazima tushinde Bwana. Mama, unaweza kuwa umekwazwa tu leo, shinda. Na kuna mwingine leo kunawezekana amekuja kanisani tayari vikwazo vimetokea huko. Leo tu hii tu asubuhi kakutana kikwazo. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kukuta kuna jitu amemshikilia mtu. Na kuna mwingine amemshikilia mtu kwenye moyo. Hebu muachilie. Muachilie. Na kumshikilia mtu kwenye moyo na penyewe ni kikwazo hicho cha kuzuia baraka zako zisije. Hebu muachilie mtu kwenye moyo. Hicho ni kikwazo. Wewe badala uzishikilie hela unamshikilia mtu. Yaani kuna vitu vingine vya ajabu. Wewe shikilia maendeleo Bwana, usimshikilie mtu. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naona kuna watu wengine baraka haziji kwa sababu ya kumshikilia mtu. Amen.